Marehemu akamwambia, mimi sijachukua hela zako. Hela gani mimi nimechukua? Mimi sijachukua hata shilingi 100 yako. Inasemekana anadai kwamba alimuibia shilingi 450,000.
Tuna ripoti hapa kutokea katika kata hii ya Daraja Mbili iliyopo hapa katika jiji la Arusha, ambapo ndipo alipozikwa mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Rehema Maulidi mwenye umri wa miaka 30, ambaye ni mkazi wa hapa mkoani Arusha, kufariki dunia kwa madai ya kupigwa na mwanaume na kitu kizito kichwani kwa madai ya kumtuhumu kuiba kiasi cha fedha shilingi 450,000 wakiwa katika chumba cha kulala wageni maarufu kama guest house wilayani Ngorongoro mkoani Arusha.
Kwa majina naitwa Hasna Tito Ismaili. Aliyefariki mimi ni mama yake mkubwa. Ni mtoto wa mdogo wangu. Anaitwa Rehema Maulidi Mkamwambi. Kwa hiyo baada ya marehemu pale kuanguka, alivyosukumwa au kupigwa, alivyoanguka, inaelekea marehemu alikata roho pale pale. Kwa hiyo walivyomnyanyua pale, alipelekwa hospitali, wakampeleka chumba cha kwenda kuhifadhia maiti. Lakini pia tulisikitishwa sana kule walikompeleka kwenda kumhifadhi marehemu. Hawakumpa haki zinazostahili kama ni mwanadamu wa kawaida. Marehemu alikwenda akawekwa, hawakuwasha friji, hawakuwasha nini. Watu wanakwenda kufuata mwili wa marehemu, wanakuta tayari marehemu alianza kuharibika. Kwa kweli pia tumesikitika sana. Tumesikitika sana hicho kitendo. Kwanza ameuawa kinyama, pili walienda kumtupa tu kama vile mnyama. Hawakumpa haki zake zinazostahili kama marehemu au binadamu wa kawaida.
Okay, mwili ulizikwa wapi?
Mwili tumeuzika hapa hapa kwetu kata Daraja Mbili, mtaa wa Ndarivoi, kwenye makaburi ya hapo ya Waislamu hapo Ndarivoi.
Okay, mmesema kwamba baada ya yeye kufariki walimweka kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, lakini hawakumhifadhi kama ambavyo inavyotakiwa, ikiwemo kuwasha yale mafriji ya baridi. Sasa baada ya kuchukua ule mwili mliusafirishaje? Kwa sababu umesema kwamba tayari ulikuwa ushaharibika.
Yaani baada ya familia kufika kule sasa, ile siku ya Jumatatu, ilibidi watu waondoke kwa ajili ya kwenda kuangalia mwili wa marehemu. Walikuta kweli marehemu alianza kuharibika. Hapo hapo ndio walianza sasa kushughulikiwa, akachomwa zile sindano, na yule aliyemchoma zile sindano aliwahakikishia familia kwamba ile dawa itakaa kwa marehemu zaidi ya masaa 48. Kwa hiyo hata walipomleta, sisi kama familia wakati tunamuosha marehemu tulikuwa tuna wasiwasi sana kwamba hata ukitumia nguvu kumuosha marehemu ungeweza kuleta madhara mengine kwenye mwili wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu alitupa ujasiri, tulisimama imara, tulimuosha mtoto wetu na hatimaye alikwenda kuzikwa.
Alibahatika kupata watoto wangapi?
Marehemu ameacha watoto wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Yaani sisi katika maelezo yaani tulijitahidi na sisi kama wazazi kujiridhisha na tujue kabisa mtoto wetu ameuawa kwenye mazingira gani. Ana kaka yake ambaye wakati wamefuata mwili wa marehemu, kaka yake alienda ile eneo la gesti kwenda kuulizia mazingira ya pale yalikuwaje. Binti wa gesti alimueleza kabisa kaka yake kwamba kweli huyo mtuhumiwa ambaye amekamatwa walienda pale na marehemu majira kama ya saa 11 alfajiri. Walipofika pale aliulizia chumba kwamba chumba shilingi ngapi, akaambiwa kwamba huduma pale ya vyumba ni shilingi 15,000. Basi wakakubali, akaridhika na ile bei aliyoambiwa kuuziwa kile chumba. Waliingia chumbani binti pamoja na yule kaka. Walivyoingia, kwa maelezo ya mhudumu wa gesti, pale mlango hawakufunga wa kile chumba cha wageni. Mlango ule ulikuwa wazi. Walikaa huko ndani, waliongea kama nusu saa dakika 45. Lakini baadaye alianza kutoka yule bwana aliyekuwa na marehemu. Haijakaa zaidi ya dakika 10 au robo saa, marehemu alimuita yule binti wa ambaye anauza room. Akamwambia, dada njoo, angalia chumba chako hatujakitumia, Je, vitu vyako viko salama? Yule mdada akamwambia marehemu kwamba kweli vitu vyangu viko salama na inaonekana kabisa chumba hamjafanya nini? Hamjakitumia. Akamwambia basi mimi naondoka. Akamwambia sawa. Baadaye ikasemekana kuna binti ambaye anaitwa Neema, ndugu mwandishi wa habari. Huyu Neema huyu kuna siri kubwa iko nyuma ya pazia. Unanielewa? Yaani huyu Neema huyu endapo atabanwa na maaskari au upelelezi, huyu Neema kuna mambo ambayo atayafichua kuhusu kifo cha marehemu. Basi wanasema huyu bwana baada ya kuondoka pale alikwenda kule kwa marehemu ambako inasemekana marehemu ndo alikuwa anafanya kazi hapo. Kwenye majira ya saa 3 asubuhi, saa 3 asubuhi au saa 2 kama sikosei. Alipofika pale alimkuta huyo binti ambaye anaitwa Neema. Akamuuliza, namtafuta Najma ambaye ni marehemu. Najma amekuja hapa? Akamwambia Najma hajaja. Ulikuwa una shida gani na Najma? Akasema na shida naye, namtafuta. Maana Najma ameniibia. Huyo muuaji ambaye amemuua marehemu, ambaye ameenda pale mahali Najma alikuwa anafanya kazi. Amefika paka hapo asubuhi, hiyo ni kumekucha hiyo. Akamwambia kama unamtafuta msubiri, Najma atatokea tu, hawezi kwenda mahali popote. Basi baada unaambiwa haikupita zaidi ya nusu saa dakika 45 au saa moja, marehemu alitokea kwenye hilo eneo. Alipofika pale, huyu Neema akamwambia marehemu, ulikuwa unatafutwa. Marehemu akamwambia nilikuwa natafutwa na nani? Akamwambia ngoja nimuite mtu ambaye alikuwa anakutafuta. Akamuita huyo bwana. Umeshanielewa? Alipomuita huyo bwana, huyo bwana akaanza sasa malumbano na marehemu. Akamwambia nipe hela zangu. Huyo kwa maelezo ya huyo Neema huyo, marehemu akamwambia mimi sijachukua hela zako. Hela gani mimi nimechukua? Mimi sijachukua hata shilingi 100 yako. Na kama nilichukua hela yako ilikuwaje wewe pale kwenye chumba umeanza kutoka wewe baadaye nikatoka mimi? Sasa nilikuibia kwa namna gani? Kwa hiyo pale ikawa mabishano kati ya marehemu na huyo bwana, huyo ambaye ni mtuhumiwa. Basi hapa hapo Neema anadai hapa hapo kwenye hiyo kaunta yao karibu na chumba cha hao wasichana kuna kama kakordo. Umenielewa? Kwa hiyo huyu bwana alimvutia marehemu kwenye kale kakordo. Umeshanielewa? Alipomvutia kule, anasema kwamba yeye akamwona marehemu ameanguka. Sasa kwa hali ya kawaida haiwezekani marehemu aanguke kwa sababu hakuwa na kifafa, hakuwa anaumwa. Ina maana yule bwana alimshambulia marehemu kwa kumpiga kichwani. Ndio maana marehemu alisikia kizunguzungu, alimpiga sehemu hii. Samahani, sio kichwani, sehemu ya hapa pembeni ya hapa ndio kumebonyea hapa kwenye mishipa hii ya fahamu ya upande huu. Kwa hiyo inaelekea alimpiga na kitu kizito, tena sio mara moja. Ndiye maana marehemu alisikia kizunguzungu akaanguka.
Akimtuhumu kuchukua kiasi cha shilingi ngapi?
Sisi kwa maelezo tunayasikia, sababu hatujakuwepo, hatujaona. Inasemekana anadai kwamba alimuibia shilingi 450,000.
Sasa baada ya hizo taarifa kusambaa kwamba mwanamke huyo ameuawa, AyoTV pamoja na millardayo.com tumefika hapa nyumbani na tumezungumza na mama mkubwa wa marehemu ambaye ametilia shaka kuhusiana na kifo cha mtoto wake na kusema kwamba sababu ambayo ilipelekea kifo cha Rehema, kwa sababu mpaka hivi sasa kuna utata mara baada ya yeye kufariki dunia.
Yaani mahali alipouawa marehemu ni hapo mahali alikuwa anafanya kazi. Kule kwenye nyumba za wageni walishatoka. Ndugu mwandishi wa habari, simeshakwambia alishaondoka, alitangulia ule bwana, pili akamalizia yeye marehemu. Kwa hiyo alimfuata marehemu mahali alikokuwa akiishi, ndipo hapo mahali alikuwa anafanya kazi.
Na huyo mwanaume anafanya kazi gani?
Sisi tunasikia tu ni hao mafundi wanaojenga ambao wamechukuliwa na halmashauri ya Ngorongoro. Ni hao wanaojenga sijui ni shule sijui ni nini. Kwa hiyo wamechukuliwa kama mainjinia au wakandarasi, ndio mnaita hivyo. Kwa hiyo ni hiyo kampuni ikitafutwa ipo jina lake litajulikana. Wamechukuliwa na halmashauri ya wilaya Ngorongoro, ndio wanafanya hiyo kazi ya kujenga kule.
Poleni sana.
Asante.
Kwa hiyo mnachoomba labda kifanyiwe kazi Kwa sababu ndugu yenu tayari ameshafariki na kifo chake kinaonekana kwamba kina utata fulani.
Kwa kweli sisi kama familia kwanza tunasikitika sana na jeshi la polisi. Ninaomba tuweke mambo hadharani, naongei sauti na ipaza kabisa, mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atutetee wanyonge. Kwa sababu hata kwenye postmortem ya ule mtoto, familia kama familia kuna mambo ambayo waliyaona hawakuridhika nayo. Umeshanielewa eh? Kwanza wakati wameenda pale wakisubiri utaratibu, yani taratibu zote ili waweze kupata mwili wa marehemu. Cha kwanza nakwambia tayari walishaenda mochwari, hiyo hali walikuta ilikuwa sio nzuri. Ilikuwa ni hali ambayo walimuona marehemu kama ni mbwa asiye na mwenyewe. Yaani kwamba walitupa tu pale aharibike, akashimbo likachimwa afukiwe, biashara iishe. Cha kwanza kabisa ilisemekana kwamba askari polisi ambaye alikuwa anasimamia hiyo postmortem walikubaliana na familia kwamba yeye asitangulie kule hospitali. Umeelewa? Inatakiwa waende wote kwa pamoja. Sawa? Ili haki pale itendeke. Lakini cha ajabu, askari, familia imekaa kule inamsubiri askari. Askari saa nyingi kashatangulia kule hospitali kwenye nini, kwenye postmortem. Kwa hiyo familia ikawa inamtafuta yule askari sasa. Mbona tena hatukuoni huko wapi? Mimi jamani nimeshakuja huku niko saa nyingi. Kingine, daktari ambaye aliyesemekana kwamba atamfanyia marehemu postmortem, yule daktari hakutokea kusimamia ile postmortem. Badala yake alitafutwa sister ndiye aliyekwenda kusimamia hiyo postmortem. Kwa hiyo sisi kama familia tumeshapata mashaka kwamba huyu mtuhumiwa tayari alishaanza kutoa fedha ili kumnyima marehemu haki zake. Umeshaelewa haki za msingi kabisa kwamba ionekane marehemu hakuuawa, kwamba marehemu alianguka. Alikuwa anarudi kinyume nyume akaanguka. Hicho kitu sisi tumesikitika sana kama familia. Umeelewa? Cha pili, maana inasemekana baada ya marehemu kuanguka, aliyepiga simu kuita maskari alikuwa ni huyu huyu mtuhumiwa, akidai kwamba anawaeleza maskari kwamba huyu ameanguka mwenyewe. Umeshanielewa? Haiwezekani mimi yani siumwi, sina chochote, uniulize tu umeniibia fedha zangu, basi mimi ghafla nianguke mpaka umauti unikute. Hicho kitu kwa kweli ni kitendawili tega. Sisi tunaiomba serikali, tunajua mkono wa serikali ni mrefu, imtendee marehemu Najima hapate haki zake za msingi. Marehemu Najima hakuanguka, marehemu Najima ameshambuliwa mpaka akaanguka, umauti ukamkuta. Na huyu Neema, nasisitiza tena, huyu binti anaitwa Nehema, tunaomba aisaidie polisi na aeleze ukweli kwamba marehemu mauti alimkuta akiwa kwenye hali ya namna gani. Umeshaelewa? Sivyo? Maana yeye mwenyewe kaja hapa mkono umevunjika. Ana mkono unamuuma wewe Neema mwenyewe. Sasa sisi tunajiuliza kama kweli huyu marehemu hakushambuliwa, mbona na huyu Neema mkono umeumia? Huu mkono umeumia kwa sababu gani? Na umeumiaje? Ina maana pale palikuwa pana purukushani. Umeshaelewa? Maana huyu Neema mwenyewe hata mwandishi wa habari akitafutwa, mkono unamuuma, mkono umeumia.